Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Misri. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Pyramids dhidi ya FC Nouadhibou kutokea Mauritania, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kugawana alama moja, sare ya goli 2-2. Fahamu katika mchezo huu mwamba Fiston Kalala MAYELE aliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu kwa dakika zote 90. Sasa kwa upande mwingine, MAYELE ndiye mchezaji ambaye ameweza kufunga mabao yote mawili ambayo Pyramids wameweza kuyapata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya FC Nouadhibou. Kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza tunashuhudia timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili FC Nouadhibou ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao kupitia kwa Besam katika dakika 64, lakini dakika ya 71 Fiston Kalala MAYELE akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Pyramids, lakini msako ukawa mkali katika lango la FC Nouadhibou na ndipo alipojisahau Pyramids katika dakika ya 82 kupitia kwa mchezaji Issa Mberaki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya FC Nouadhibou bao la pili. Lakini tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika, mwamba Fiston Kalala MAYELE katika dakika ya 90, kwa upande mwingine zikiwa zimeongezwa dakika 8, MAYELE akaweza kuiandikia Pyramids bao la pili na ni bao la kusawazisha kwa upande wa Pyramids mbele ya FC Nouadhibou, ambapo takwimu zinaonyesha MAYELE katika dakika 90 ambazo ameweza kucheza amefunga magoli mawili akitoka na wastani wa 7.5 kati ya 10, na ukiangalia aligusa mipira mara 29, lakini alikosa chansi tatu za wazi, ikionyesha kwamba hakuwa bora kivile, lakini kama angetulia angeweza kufunga hat-trick katika mchezo huu wa klabu ya Pyramids dhidi ya FC Nouadhibou. Kumalizika kwa mchezo huu, tunaona kwa upande mwingine ndiyo safari ya Pyramids ambapo imeweza kukamia, kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa kundi A, mechi nyingine ambayo imeweza kuchezwa ni Mamelodi Sundowns wakiwa nyumbani wakicheza na TP Englebert Mazembe, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kuweza kushinda bao 1-0. Kwa katika msimamo klabu ambazo zimeweza kufuzu ni Mamelodi Sundowns, TP Englebert Mazembe, ambapo kwa upande wa Sundowns ama Masandawana wamefuzu wakiwa na alama 13, TP Englebert Mazembe wamefuzu katika nafasi ya pili wakiwa na alama 10. Lakini tunashuhudia FC Nouadhibou wamemaliza katika nafasi ya tatu huku Pyramids wakimaliza katika nafasi ya nne. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine wakina MAYELE wameweza kuondoshwa tu katika hatua ya makundi michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini MAYELE katika mechi ambazo ameweza kucheza sita amefunga mabao mawili. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa timu ya Fiston Kalala MAYELE kuweza kuondoshwa katika michuano hii. Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.